Unasema kwamba tajiri amewatoa kwenye system ya uchawa. Unahisi wale ambao wapo watu kama kina MWIJAKU, unasema wale ni watu aina gani?
Viherehere. Viherehere waongelea vitu ambavyo wasivijua, kwa hiyo hawajui wanamkia wapi, wanafanya nini, brandi za watu wanaziongelea tu, na sisi kwa sababu ya ustaarabu tunawaangalia tu, kwa sababu maisha haya yana heshima yake, yana sheria zake na mipaka yake. Kwa hiyo uchawa ni kiherehere. Sasa hivi ni system, ndio maana hatuongei ovyo. Itafikia tu hata utakuwa hautuoni tena ovyo. Tayari tumeshapangiwa vitu maalum vya kuongea, sehemu maalum za kwenda, tutakuwa wapi na wapi, sababu tunachoka sana. Kazi zetu tunazofanya ofisini, mishahara, inafikia hatua mshahara unakuja una hela nyingi. Sasa mshahara upeleke wapi? Bidi sasa upumzike na familia yako. Ndo kijana wa kwanza mdogo mwenye watoto wengi na wake wengi.
ISSA AZAM.
Na 6.
Watoto karibuni watano. Bwana, niliona juzi kati hapa ulikuwa unawatoa kwenye gari, watu wakawa wanashangaa, hiyo gari imekuwa school bus au vipi?
Watu wangu ni wadogo, wanakaa nyuma kule wote, wako watano, matwinsi wa kiume na wanne wa kike. Yeah. Hawa wanangu wa kiume hawa wana ishara nzuri sana, sio waoga kama babao.
Okay, Issa, tuachane huko. Of course kwamba tunaelewa kwamba kumekuwa na maneno mengi ambayo yalisemwa hapa katikati ya Diamond kuoa, na watu wengi walikuwa wamekaa tension sana kutazama Diamond anakuja kumtambulisha nani, lakini mpaka sasa hivi mambo yamekuwa ndivyo sivyo watu ambavyo walitegemea.
Mwendelezo na kuanza jambo la kuoa limeanza leo. Huwezi kwenda kuoa kama huna simu. Huwezi kwenda kuoa kama huna laini. Lazima uhakikishe una laini ya Airtel na 4G ya kasi ya maana, ili upate tukio la ndoa la Diamond ambalo lina kasi kubwa. Na ukweli ni kwamba za ndani kabisa binti ni mdogo, binti mzuri, Diamond anakumoa na sisi wenyewe tutafurahi jamani. Tutafurahi sana sababu tutakuwa harusi hii tunawaza tuifanyie uwanja wa Taifa au tuifanyie nje ya nchi.
Wapo mashabiki ambao wamekasirika sana siku ya leo.
Hajakasirika.
Nimepitia kwenye Instagram, matusi ni mengi sana.
Wamekwenda na mwendelezo. Huu ni mwendelezo wa jambo la harusi. Mwendelezo wa jambo la harusi.
Issa, jambo la harusi Airtel ndugu yangu.
Lazima kwanza uanze. Diamond Balaa amesema line za 4G atagawa zawadi kwa watu online. Shangaa ndugu yangu, isikufikie wewe ndugu yangu, shangaa ukapewa gari online ambayo umenyoka. Atagawa zawadi kwa wasanii ambao wenye adabu. Afu baadaye ndio mambo ya kadi na harusi. Balaa. Matukio yatakuwa ni mengi.
Ukija hapo kwa wasanii wenye adabu, nadhani mpaka sasa hivi msanii gani ambaye anaongoza kwa adabu ambaye Diamond anaweza kumpa hiyo tuzo?
Wasanii wana adabu wako wengi sana. Wako wengi sana.
Huyu ambaye Diamond atamchagua na kumpa hiyo tuzo.
Wengi sana, ni wengi sana. Sasa hapa tutaangalia vigezo, lakini mpaka sasa hivi Rayvanny na Mbosso wanakimbizana sana.
Nadhani labda Harmonize anastahili kupata hiyo tuzo kwa sababu juzi ametoka kumzawadia bosi wake huyo tuzo ambayo ilikuwa ilistahili yeye, lakini akampa Diamond.
Tuzo huwa haizawadiwi. Tuzo huwa haizawadiwi.
Lakini Harmonize anamheshimu sana Diamond.
Bwana mdogo ni kijana wetu. Bwana mdogo tumemtoa. Bwana mdogo anapaparika, ana haha, ana muhaho. Sisi tunamwambia dua tu. Afanye kazi, awasaidie watu kama maagizo aliyopewa na bosi wake. Bosi wake alimsaidia akasema nakusaidia. Ipo siku na utasaidia watu. Kwa hiyo asisahau maagizo ya bosi wake. Asisahau maagizo ya Diamond Platnumz alompa. Wasaidie watu bila kuwasimanga. Wasaidie watu kwa roho moja kama yeye alivyomsaidia. Hayo ni maagizo ya tajiri. Usibagui watu, usiwe na roho mbaya. Kwa hiyo asisahau maagizo ya tajiri. Kwa hiyo si bwana mdogo apambane tu, afanye kila kitu. Lakini nikushauri tu, kuna msanii ambaye sio mshamba. Rayvanny sio mshamba. Rayvanny ni msanii ambaye alifanya tukio kubwa sana. Rayvanny ana tuzo kubwa la BET. Haposti, haringi wala hamsumbui mtu. Tuzo kubwa sana ambayo tuzo hata bosi wake Diamond hana. Yeye anayo. Lakini hajawahi kukuogea popote. Wewe usikie Rayvanny eti tuzo hii nitampa su nani? Sio mshamba. Rayvanny anatokea Mbeya boy, Mbeya City. Rayvanny ni msanii ambaye kafanya show kubwa nyingi za kimataifa mwaka jana na mwaka huu. Rayvanny ndo msanii ambaye sasa hivi anajenga nyumba ya tatu. Ana nyumba mbili, ana nyumba ya tatu. Hajawahi kuposti nyumba zake. Sababu sio mshamba. Rayvanny ndo msanii ambaye utaka kuimba naye ukurupuki. Sababu Rayvanny anaandika hapo hapo.
Alimsaidia Dudubaya ile konki, alimuita Dudubaya njoo. Wewe konki konki konki, hapo itokele nyimbo. Mdogo wangu sasa nyimbo kama usijali. Mimi naandika hapa hapa. Konki master konki. Akamwandikia. Akamwandikia yule mzee wa iyo. Mzee wa liquid. Rayvanny mtu ambaye ana sio mshamba. Angalia, ingia kwenye page ya Rayvanny. Angalia wakati wa jua na wakati wa baridi. Anavaaje? Kuna msanii ndugu yangu kwa jua kali, micheni utakuja kufa wewe.
Nani huyo?
Umealikwa kwenye shughuli ya mheshimiwa Amos Makalla. Utakufa cha ushamba wewe.
Nani Harmonize?
Badilika. Badilika.
Harmonize huyo.
Nakwambiaje? Ingia kwenye page ya Rayvanny utaona. Kuna wasanii wa shamba, kuna Mbosso wa shamba. Ingia kwenye page ya Mbosso utaona posti zake. Yaani utajua kama huyu mshamba sio mshamba. Utajua tu. Kwa hiyo sasa ukiwa mshamba sisi tunakuchola tu. Tunakuchola tu. Sababu sio mshamba. Na ukiwa mshamba sisi tutakuangalia sababu ni mshamba. Kwa hiyo ndugu yangu, ushamba ni mzigo. Ushamba ni uandunje. Ushamba ni kiherehere. Ushamba ni kukurupuka. Kuna msanii mmoja juzi aliongea suna anasema eti hajui Bikidude kafa au yuko hai. Nilipigiwa simu na watu wangu wa Zanzibar, wakaniambia kweli mtu ajui kama Bikidude kweli mzima ukafa. Kweli mtu atakuwa sio mzima. Kwa hiyo sisi tunaumia sana. Tunaumia sana kuona bwana mdogo ambaye hajielewi. Na sisi tunaumia sana kwa kukuta msanii ambaye ana adabu, msanii ambaye hajui sheria za Tanzania, sheria za nchi. Sisi tunaumia sana.
Of course tunajua vile mambo yanaendelea mitandaoni, Harmonize anavyojaribu kujirudisha kwa Kajala. Imekuwa na kitu ambacho kina trend sana sasa hivi na kinazungumza.
Hapo hapo hapo. Kabla hujaendelea na hicho unachoongelea yeye, mimi naongea msanii wangu Rayvanny Vanny Boy alikwenda benki, nilikuwa naye mimi, akadraw, nadhani ilikuwa kama dola 80,000, 80,000 au 70,000. Akadraw benki, tukaingia pale benki, akatoa zile hela, akachukua tiketi ya Paula na mama yake.
Nini hiyo?
Mwaka jana ilikuwa, I think mwaka jana, akawapeleka Dubai. Kama uliona ile post wakiwa Dubai kula bata. Kwa hiyo Dubai wakafikia hoteli ya nyota hizo kubwa kubwa hizo. Rayvanny hakuna sehemu aliyopost, sababu sio mshamba. Rayvanny akamsaidia mama yake na mtoto, akawachukua akawapeleka Uturuki shule. Paula akalipia ada Rayvanny. Alipost kwa sababu sio mshamba. Rayvanny akachukua tuzo ya BET, kaka nalo hapa, kaka nalo ndani, alipost kwa sababu sio mshamba. Rayvanny amefanya show na Maluma Dubai, Waarabu watupu, wazungu watupu, hakuna pale ndani ya Buswedi mwenye ngozi kama yetu ya roho mbaya. Rayvanny wakati anatoka hapa airport ya kupost, sababu sio mshamba. Kwa hiyo ushamba ni mzigo. Kwa hiyo unataka ufike mbali, mwige Diamond.
Sasa
Unataka kufika mbali, mwige Mbosso. Unataka kufika mbali, mwige Rayvanny.
Issa mshamba huyo unayemsema wewe ni nani sasa?
Unataka kufika mbali, mwige Zuchu. Unataka kufika mbali, mwige Lavalava. Unataka kufika mbali, mwige Kukundalini. So
Mshamba huyo ambaye unamsema wewe Issa ndiyo yupi?
anajua mwenyewe. Sasa naona hapo. Acha ushamba.
Tunaona vile ambavyo
Acha ushamba, tunakujua, tunakuelewa, tumekulea, tuna kila kitu. Acha ushamba, tunakujua.
lakini anamtaka Kajala arudiane naye sasa hivi.
Anajua hapa. Sijui kama ni wewe unaongelea. Mimi naongelea, sijui naongelea.
Lakini unaongeaje kwa Harmonize anavyomlilia Kajala kwa?
Mimi naongelea mtu ambaye ni mshamba. Na mimi naongelea kuhusu Rayvanny, hakuwa mshamba.
Lakini Harmonize
Yaani Rayvanny sio mshamba.
moja kati ya kitu ambacho pia kimetokea kati ya Harmonize na Rayvanny hapa karibuni ni kwamba Harmonize alisema kwamba ili mradi amridhishe Kajala atafanya collab na Rayvanny.
Rayvanny sio mshamba.
Harmonize.
Kwenda kukutana na Rayvanny sasa hivi lazima aandike barua kuongozwa next level. Kwa sababu level ya bwana mdogo na level ya Rayvanny. Rayvanny ni msanii mkubwa sana. Hampati hata kidogo. Hata kidogo. Kimafanikio, nyumba nyingi, matukio mengi, wasanii wengi wakubwa kaimba nao, wazungu wengi, hata posti. Hana posti ya wazungu wale wa Rayvanny.
Unahisi
Ana posti ya kina Abu Swedi akiwa kule Uingereza, wale wa nani Warundi.
kwa nini Harmonize alisema kwamba anamhitaji Rayvanny afanye naye collab mradi amweke sawa nini?
Amtoe sababu ana muhaho, ana haha na
Kwani Harmonize sasa hivi ameishiwa nani?
ana muhaho, ana haha, ndio maana amtaka Rayvanny. Na Rayvanny lazima andike barua Next Level amsaidie. Na Rayvanny kwa kumsaidia kwa sababu Rayvanny msanii mkubwa.
Issa, cha kumalizia.
Kaingia juzi hapa Rayvanny na hela nyingi. Mwenye juzi pale nimeokota milioni 7 kwa Rayvanny.
Umeokota kivipi?
Eh?
Kivipi?
Sikatoka nje. Sasa kwani unachongea nini hapa? Ukikaa na msanii kama akusaidii, huyo mamako mzazi au babako mzazi.
Tochi zote za upande mmoja.
Sawa? Ukikaa na msanii kama akusaidii, huyo mamako mzazi au babako mzazi. Nimeenda kwa Rayvanny nimeokota milioni 7 nimeokota.
Mbona inasemekana Zuchu sasa hivi kanuna. Diamond amekaa akampotezea ukaribu, hakuna tena bwana.
Zuchu ni msanii wa Wasafi na ni msanii wetu na tunampenda sana, na hizo za kununa hizo ni maneno ya mtaani, maneno ya watu ambao wasiojielewa.
Sasa inasemekana kuna mwingine sijui atoka Morogoro, sijui wapi, MWIJAKU kamtaja, sijui ni nani huyo, aitwa nani huko.
Sio system ya Wasafi hiyo. Hajui mambo ya Wasafi. Wasafi sisi tunafahamu wewe ni system ya Wasafi. Naam.
Bwana Issa, sasa neno lako la mwisho ni lipi hapa?
Neno la mwisho, ukiwa Wasafi tamba, ringa, ukimwona mtu sema umtie kofi, sisi tutamlipa. Sisi tuna hela. Sisi tuna hela. Sisi sio washamba. Ukitaka kujua sisi sio washamba, ingia posti za watu Wasafi wote. Sio washamba. Tunajua nguo hii ya baharini, nguo hii ya kwenye jua, nguo hii ya ofisini, nguo hii ya kwenye show. Hatuvai nguo ovyo. Sisi sio washamba.
Napita comment zinasema kwamba bwana, watu wa Wasafi mnapenda sana kiki. Na ndio maana hata hii swala leo mlifanya kama kiki, kumbe hakuna harusi wala nini.
Unajua kila anayeongea huwezi kumzuia. Mdomo nyumba maneno. Kwa hiyo utaongea, lakini sisi ndio tunajua nini tunachokifanya. Huu ni mwanzo wa harusi. Mwanzo wa harusi, na watu wote watakuwa kwenye harusi. Uwe timu Wasafi, uwe sio timu Wasafi, utakuwa kwenye harusi. Kwa sababu kadi zitagaiwa. Kariakoo mimi nitagawa kadi Kariakoo na wala hautochanga. Kwa sababu lengo na mazumuni pale uwanja ujae uwanja wa Taifa. Kwa uwanja utajaa na kutakuwa na habari kubwa sana pale, na sisi kama Wasafi tutahakikisha watu mna enjoy.
Mwaka gani? Mwaka huu?
Sasa hizo ni za ndani. Nunua line ya 4G ya Airtel upate habari za Wasafi.
Hivi ni nani anampikia Diamond kipindi hiki cha mwezi mtukufu? Anamwandalia iftari bwana.
Pale kuna wadada wa kazi 7. Kuna askari pale mlangoni 12. Kuna kamera 23.
Diamond anafunga kweli?
Anafunga, ndio maana anaitwa Nasibu. Sio John yule.
Wanasema Diamond hafungi.
Yule sio John, Nasibu. Nasibu. Na
Ni kweli Diamond hafungi?
anafunga, jina yake anaitwa Nasibu, ni Muislamu.
Ah, inaweza kuwa jina lakini hamna kitu kinaendelea.
Sio kweli, sio kweli. Hizo ni
Sababu wako wengi tunaona, kwani wewe kumwangalia MWIJAKU anafunga MWIJAKU?
Na yule Muislamu, na kama Muislamu lazima afunge.
Sasa MWIJAKU anafunga wakati mnasema ni mwongo, na juzi amemtaja mke mtarajiwa wa Diamond.
Swala la kufunga ni na Allah. Saumu ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hata kama ukiongopea, ukiwa na kiherehere, saumu yako anajua Mungu.
Harmonize bwana amekataa bwana, sasa mimi siwezi kufunga bwana. Madoni nini mezani.
Hatujui bana sisi.
Mtu wa Kiislamu Issa yule.
Hatujui bana. Hatuwezi kujua. Kwa sababu inawezekana mtu labda akishasilimu au nini, huwezi kujua.
Harmonize Kiislamu.
Huwezi kujua. Hatuwezi kujua.
Bwana, nilikuwa nikipiga story na ISSA AZAM mwenyewe anakuambia sasa hivi sio chawa bali ni mtu ambaye yuko kwenye system. Kwa hiyo unaweza ukaacha comment yako kwa kitu ambacho nimekizungumza na mtu wenye system ya Wasafi kabisa, ISSA AZAM, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante. Bwana Issa.